Tena katika siku nyingine njema na ya kipekee, na leo ni siku ya Ijumaa tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2018, na tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome katika utenzi wa leo unaosema haki zawadi ya neema. Nasema haki zawadi ya neema. Naona kwamba neema inakupa haki au inakukirimia haki. Andiko la ufunguzi kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 21 ambayo inasema, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Haleluya! Maana kama kupitia mauti dhambi ilitawala, basi sasa hivi neema inatawala na haki yake inatawala kupitia neema iliyoletwa na Yesu Kristo. Mchungaji anaanza kwa kusema haki ni asili ya Mungu ndani yako ambayo inazalisha uwezo wa kusimama mbele za Mungu pasipokuwa na hatia au kujiona duni au kujiona ukiwa na lawama au kuwa na zile hisia za hukumu. Kwa hiyo ni kile pekee ambacho kinakufanya kusimama mbele za Mungu ukiwa na ujasiri. Pia anasema haki ni utendaji wa neema ya kiungu unaokirimia kibali, uhuru na ile hali ya kuwa sawa katika roho ya mwanadamu mbele za uwepo wa Mungu. Hivyo neema ya Mungu imetukirimia haki hii. Hiki ndicho tukisomacho katika mstari wetu wa ufunguzi. Kwa hiyo maana haki hii tunayozungumza hapa ni haki ambayo inakufanya wewe kusimama mbele za Mungu huna hatia, una uhuru, una hali ya kukubalika mbele za Mungu. Moyo wako uko wazi mbele za Mungu ukiwa na furaha na shauku. Anaendelea kusema haki yetu ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa ajili yetu ndani ya Kristo Yesu kwa sababu ya neema yake. Kwa haki yetu sisi ni zawadi, kitu ambacho hatukufanyia kazi, ilikuwa kwa neema. Sema kwa neema tumepokea asili ya Mungu ya haki na kuhamishwa na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambapo tunamiliki na kutawala pamoja naye. Kwa hiyo sio tu tuliingizwa katika ufalme wa Mungu, lakini tumeingizwa kule tukiwa na hadhi. Katika ufalme wa Mungu Biblia inasema tumefanywa kuwa makuhani, tumefanywa kuwa wafalme. Unaweza kusoma hiyo katika Yohana sura ya 1 sura 17 inasema, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Anasema pia katika Warumi sura 5 sura 17 inasema, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja Yesu Kristo. Kwa hiyo sio tu kutawala baada ya maisha kupita, lakini katika maisha haya tunapoishi hatuishi kama watumwa, tunaishi kama watu waliokombolewa, walio huru, wenye haki, ambao wanaweza kumuita Baba, wanaweza kumuita Mungu kuwa ni Baba, na wakawa na ujasiri kabisa. Pia anaendelea kusema si tu kuwa tuna mamlaka dhidi ya ibilisi na hali mbalimbali, bali pia tunaishi katika haki ya Mungu. Tunaishi kama haki ya Mungu. Ni kubwa sana. Anasema hakuna kitu wala mtu awezaye kutushutumu tena, kwa sababu Mungu ametuhesabia haki. Hakuna ambaye atakushutumu au jambo fulani la kushutumu tena, la kushtaki tena, kwa sababu Mungu mwenyewe ametuhesabia haki. Ametuhesabu kuwa hatuna hatia, na ilikuwa ni haki yake yeye kufanya hivi kwa ajili yetu. Soma katika Warumi sura ya 3 sura 26 inasema, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kuhesabu haki, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Kwa hiyo sio tu Mungu alituhesabia haki, lakini anasema aligharimia ile uwezo na ile fursa ya kustahili kutuhesabia haki. Ndio maana Kristo alikuja kufa kwa ajili yetu, ili kwamba atakapotuhesabia haki iwe ni sawa mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa kanuni, taratibu. Na ili aweze kutuhesabia sisi haki, ilimpasa yeye aweze Ile iliyokuwa asili yetu sisi ya dhambi, ili atupe asili yake ya haki. Okay. Endelea kusema ni wajibu wako kushikilia haki yako. Hilo linamaanisha kuwa na ufahamu wa haki na tawala kama mfalme katika maisha. Tumia mamlaka yako dhidi ya shetani, ulimwengu na changamoto zozote. Ufahamu wa haki unakupa ujasiri wa kipekee na kujiamini, kuomba na kutaraji majibu. Inamaanisha majibu ya yale maombi uliyoomba. Inakufanya kuwa mkuu dhidi ya pepo wa giza na hila zao. Inakufanya kuwa mshindi maishani. Haleluya. Hivi ni vitu ambavyo ukitembea katika ufahamu kwamba wewe ni haki ya Mungu na unazo haki mbele za Mungu, hivi vitu vinakuwa halisi kwako. Huu ujasiri unakuwa nao, hii nguvu unakuwa nao, moyo wako unafunguka kuelewa kile ambacho umekipokea ndani ya Kristo Yesu. Haijalishi ulikuwa wapi au nini ulifanya au ulikuwa nani, sasa umekubaliwa katika Kristo Yesu. Soma katika Efeso sura ya 1 mstari wa 6. Umepata hilo kwa sababu umeshaokolewa, kwa sababu umeshampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haijalishi jana yako ilikuwaje. Maana Biblia inasema ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Sasa mbele zake na katika uwepo wake uko huru, hauhitaji kuogopa tena. Uko huru kujieleza na kuwa wewe. Inamaanisha bila kutamani kuwa kama fulani au kuwa mtu mwingine. Una uhuru wa kujiachilia mbele za Bwana wewe kama wewe, bila kuwa na haya, bila kuwa na uoga, bila kuwa na mawazo ya hatia au hukumu. Uko katika uhuru kuishi kwa furaha na kumwabudu yeye, kwa sababu una haki ya kusimama mbele zake. Wewe ni haki yake katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hili ni wazo bora sana, kwa sababu wengi hawajaelewa kwamba wao ni wenye haki mbele za Mungu. Bado wana hisia za makosa waliofanya miaka 10 iliyopita, miaka 5, miaka 20, siku 5 zilizopita, 30. Hawajaweza kuelewa namna ambavyo Mungu akusamehe dhambi zako, anasahau. Inakuwa kiumbe kipya. Historia yako ya zamani inakuwa haipo tena mbele zake. Tafakari tena somo hili la leo ambalo linasema haki, zawadi ya neema. Na naomba tufanye sala hii kwa pamoja. Sema: Baba mpendwa, nakushukuru kwa kipawa au zawadi ya haki. Sasa nimehesabiwa haki na nimetukuzwa mbele zako katika pendo. Ni huru kuabudu na kuishi kwa furaha mbele zako. Natumia fursa hii ya kutokuwa na hatia mbele zako kutawala na kumiliki kama mfalme katika maisha. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunajifunza zaidi katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na 9, Wafilipi sura ya 3 mstari wa 9 na Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika.